Tunasawazisha. Tunasawazisha na Equitable.
Kwa majina ni Dr. Gilbert Marava Shanga, party leader of the Equitable Party. Kwa Kiswahili ni chama cha usawa. Our slogan ni tusawazishe. Tulianzisha hiki chama mwaka wa 2019. Tumesajiliwa 2 weeks ago. Hakitakuwa na presidential candidate. Okay? Watu wengi wamezoea party leader akiwa wa chama ana run for president or something. Sisi tumeamua platform yetu hatutakuwa na presidential candidate sababu it's a national party na kuna wagombeaji wa viti mbalimbali kutoka a lot of places kama Central, unakuja Western pengine ni Azimio, huko Rift Valley pengine ni UDA. Sasa hatukuona ni vizuri kuweka ile burden on some of the aspirants in the strongholds they are in. So our aspirants wako free. They have the freedom to support whichever presidential candidate mwenye wanataka. Hapa chini tunasimamisha watu kwa viti mbalimbali kutoka governor mpaka MCA chini.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Patrick Lumumba Saisi na kwa sasa ni Deputy Governor wa Vihiga County. Na vile mwaka huu ni mwaka wa election, watu wanajipanga, wanaona ni wapi ambao wanaweza saidia watu wao. Na mimi kulingana na experience yangu ambayo sasa nimekuwa Deputy Governor kwa miaka 5, nimeelewa system ambayo kuna shida wapi, na ndio nimefika wakati nikasema ya kwamba mimi pia ninataka najitosa uwanjani ili nipate kugombea kiti cha ugavana. Na kiti cha ugavana ni kama baba wa county, na inakuja na mambo mengi. Kitu cha kwanza, lazima watu wawe na mambo ya kusema ya kwamba wameshiba ama wanaelewa yale unayofanya. Ikiwa watu wataanza kulalamika kwa vitu fulani, kwa mfano kuna mambo ya maji ambayo naona Belgium walituletea, na tulikubaliana ya kwamba serikali ya Belgium ituletee maji ambayo watapump kutoka kwa dam walete kwa matanki, na kutoka kwa matanki ni sisi wenyewe county kuweza kusambaza, lakini mpaka wakati wa leo hayo maji bado hayajasambazwa. Kwa hivyo mimi nikiwa kama governor wa hii nchi, wa hii county, kitu cha kwanza nataka watu wetu wawe na maji safi. Hayo maji ambayo tayari yako yanataka kusambazwa tu ni kununua mapipe na kupeleka hayo maji kwa wananchi. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo nataka nilifuatilie, kwa sababu magonjwa mengi huwa yanaletwa na maji machafu.
Majina yangu naitwa Mwavali Harrison. Mimi ni aspirant wa chama chetu The Equitable Party, ambayo slogan yake inasema tusawasishe, na mimi nimesimama kama MCA wa Shamakhokho Ward. Chama hiki kwa usema ukweli ya kwamba kina uzuri mwingi, ambapo nimevutiwa kama candidate kusimama na chama hii. Kitu ya kwanza, hiki chama hakina malumbano. Hiki chama hakina upakuzi. Hiki chama sio eti ya kwamba kina ukabila fulani. Ni chama ambacho kinafanya Wakenya wote wanapoingia waone usawa wa kusema ya kwamba yeye ni Mkenya, anastahili kukua kama Mkenya mwingine. Na unapoangalia katika vyama vingine, unapata ya kwamba unapoingia pale unaulizwa maswali kama ya kwamba kwa kaunti yako uko na nini. Wanakuuliza swali ya kwamba umezaliwa wapi, na wanaanza kukuuliza kutrace Wewe genealogy yako kuna mtu mkubwa katika jamii yenu ambaye anaweza kufanya kwa jina lake uingie kwa chama fulani.
Boniface Shanga Mnyanyi, mzaliwa wa Vihiga County, Hamisi Sub County, Muhudu Ward. Ninasimama kukigombea kiti cha MCA Muhudu Ward kupitia kwa chama cha TEP, chama kipya kabisa, The Equitable Party, kwa sababu ni chama ambacho kiko na maono. Nilivutiwa na chama hiki kwa sababu napokumbuka 2017 pia nilisimama na nikasimama na chama cha ODM. Kupata tiketi katika chama cha ODM nakumbuka haikuwa kazi rahisi, ilikuwa kazi ngumu sana, lakini wakati Mungu ametuletea chama hiki cha TEP, nimefurahishwa na maono yake, haswa sana wanapo party leader anaongea kuhusu 20% itakuwa ni politics na 80% itakuwa ni development.
TEP.
Tusawasishe, tusawasishe, TEP, TEP, tusawasishe, tusawasishe.
TEP. Tusawazishe. Tusawazishe. TEP. TEP. Tusawazishe.